Huenda ukajiuliza, hivi ni nani angependa kuishi kwenye msitu wa Amazon na maajabu yake? Msitu wa Amazon ni msitu mkubwa uliopo katika bonde la tropiki la mto Amazon. Una eneo la takribani kilomita za mraba milioni 7 ambazo kati yake 5.5 zimefunikwa na msitu wa mvua. Msitu huo unajumuisha mataifa 9 huko ndani ya Brazili kwa asilimia 60, ikifuatwa na Peru asilimia 13 na Colombia asilimia 10, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na Guyana Kifaransa kwa asilimia kidogo. Wachimbuaji wa vitu vya kale wanaamini kwamba kwa karne zilizopita mamilioni ya watu waliishi kwenye bonde la mto Amazon. Kufikia sasa idadi ya watu 300,000 waliogawanywa katika zaidi ya makabila 40 wanaishi kwenye eneo la Amazon ya Peru. Pia inasemekana kwamba vikundi 14 kati ya makabila hayo ya wenyeji ya asili ya Peru vimejitenga kabisa na watu wengine. Kwa mfano, baada ya kushirikiana kwa muda mfupi na watu kutoka maeneo yenye ustaarabu zaidi, watu wa makabila hayo waliondoka kabisa na kujificha katikati ya msitu huo na hawakutaka tena kushirikiana na yeyote. Wataalamu wanakisia kuwa karne kadhaa kabla ya wakati wa kawaida, wahamiaji wa kwanza kufika huko walikuwa upande wa kaskazini. Watu wa kabila la Jivaro wanaojulikana kwa kuhifadhi vichwa vya maadui wao walitoka kwenye visiwa vya Karibia, nao wale wa kabila la Arawak walitoka Venezuela. Makabila mengine yanasemekana kuwa yalitoka Brazili iliyo mashariki ya Peru na Paraguay iliyo kusini. Baada ya vikundi hivyo kuchagua maeneo waliotaka kuishi, huenda baadhi yao walizunguka zunguka sehemu fulani wakiwinda na kukusanya matunda. Pia walipanda mimea kadhaa iliyoweza kukua kwenye udongo wenye asidi kama vile mihogo, pilipili, ndizi na mahindi. Katika karne ya 16 na 17, Wahispania walivamia msitu wa Amazoni. Muda mfupi baadaye, wamishonari wa Jesuti na wale wa Mtakatifu Francis walifika wakiwa na nia ya kuwabadili wenyeji wawe Wakatoliki. Wamishonari hao walichora ramani kwa ustadi zilizofanya wakazi wa Ulaya waufahamu vizuri msitu huo wa Amazoni. Lakini pia wamishonari hao walileta magonjwa na uharibifu katika msitu huo. Kwa mfano, mwaka 1638 walianzisha kituo cha Katoliki katika eneo linalojulikana sasa kama mkoa wa Minas. Wamishonari waliwakusanya wenyeji na kuwalazimisha kuishi pamoja kama jamii, hata makabila yaliyokuwa na uhasama, kwa kuwa wenyeji waliona kuwa wasio na akili na watu wa hali ya chini. Walilazimishwa kufanya kazi ya umishonari na Wahispania walikuwa wakoloni. Kwa sababu ya kuishi kwa ukaribu na watu hao kutoka Ulaya, maelfu ya wenyeji walikufa kutokana na surua, ndui, dondakoo na ukoma. Maelfu ya wengine walikufa kwa sababu ya njaa. Wenyeji wengi wa asili ya Amerika walitoroka kambi zilizokuwa zinaanzishwa na vikundi mbalimbali vya dini na wamishonari wengi waliuawa katika ghasia. Wakati mmoja katika miaka ya mapema ya karne ya 19 ni kasisi mmoja tu aliyebaki katika eneo la Amazoni. Leo wenyeji wengi wanaendelea kuishi kitamaduni. Kwa mfano, wao hujenga nyumba zao kama ambavyo wamefanya tangu zamani, zikiwa na nguo za miti iliyokatwa kutokana na msitu na kufunikwa kwa majani ya mitende na majani mengine yasiyoweza kupenya maji. Kwa kuwa nyumba zao zimeinuliwa juu ya ardhi kwa kutumia miti, hawatatizwi na mafuriko ya kila mwaka wala wanyama hatari hawavamii. Watu wa makabila mbalimbali huvalia na kujipamba kwa njia tofauti tofauti. Wanaume na wanawake wanaoishi ndani sana ya msitu huvalia nguo zinazofunika kiuno pekee au vitambaa vifupi vilivyofumwa. Watu wa Amazon wanajua maelfu ya mimea na hutoa dawa msituni. Wao hutoa dawa kama zile za kumtibu mtu anapoumwa na nyoka, anayehara damu, aliye na matatizo ya ngozi na kadhalika. Muda mrefu kabla ya watu wengine kugundua mpira, watu wa Amazon walitoa mpira kutoka kwenye miti ya mpira na kuipaka kwenye vikapu vyao visipenye maji na pia kutengeneza mipira ya kuchezea. Kutawaliwa na waganga na washirikina.
Wakazi wa msitu wa Amazon huamini kwamba msitu huo umejaa nafsi zinazodhurura usiku, roho zinazosababisha magonjwa na miungu inayojificha ndani ya mito ikisubiri kuwanasa watu. Fikiri kuhusu Aguaruna, moja kati ya makabila makubwa zaidi nchini Peru. Wanaabudu miungu mitano tofauti: baba shujaa wa vita, baba wa maji, baba wa dunia, baba wa jua na baba wa uganga. Wengi wanaamini kwamba wanadamu wanabadilishwa kuwa mimea na wanyama kwa kuwa wanaogopa kuwakasirisha viumbe. Wenyeji huepuka kuwaua wanyama fulani na wawinda wengine inapohitajika. Waganga ndio husimamia maisha ya kidini na kijamii. Wao hutumia mimea kujipumbaza akili. Watu fulani katika maeneo hayo huwatazamia waganga hao watibu magonjwa, watabiri jinsi uwindaji na mavuno yatakavyokuwa na kutabiri matukio ya wakati ujao. Msitu wa Amazon unaangamia kwa kasi sana. Barabara kubwa zinapasuliwa katika msitu. Mashamba ya chakula na kokeni yanachukua mahali pa msitu. Kila siku miti inakatwa katika sehemu ya msitu inayotoshana na viwanda 1200 vya mpira. Uchimbaji wa migodi, kutokezwa kwa kokeni kunachafua vijito vinavyoingia katika mto wa Amazoni. Kwa kweli, watu wanaoishi katika msitu wa Amazoni wanapatwa na madhara ya kuishi katika siku ambazo Biblia ilitabiri zingekuwa nyakati za hatari zilizo ngumu kushughulikiwa nazo. Hadi kufikia hapo, simulizi ya msitu wa Amazoni haina la ziada. Leo tulikuwa na historia ya jamii zilizoishi katika msitu wa Amazoni na maajabu yake. Usikose kuungana nasi katika simulizi zijazo. Kumbuka ulikuwa nami Fatna Suleimani.